OpoaTV, sauti ya wote.
Hiki ni kipindi cha Injili.
Anene na neno lako kupitia kinywa cha mtumishi wako mchana huu. Yesu, kamtumie kama chombo, umtumie yote ambayo Yesu umekusudia kwako nini mchana huu. Nikualike Roho Mtakatifu mchana huu ukatuhudumie. Asante kwa sababu uko mahali hapa. Asante Roho Mtakatifu, asante Yesu, maana upo kwa ajili ya kutuhudumia kila mmoja wetu. Niliinue jina lako na kulitukuza kwa saa hii nikisema asante, ni kupitia jina la Bwana wetu Yesu.
Leo ni siku tofauti, ni siku ya furaha, ni siku ambayo historia ya dunia ilibadilika. Bwana asifiwe sana. Siku ambayo historia ya dunia ilibadilika ni siku ile ambayo Yesu Kristo alipozaliwa duniani. Hata mahesabu ya kalenda yakabadilika. Kwa hiyo ilikuwa ni siku tofauti, ilikuwa ni siku ya kipekee ambayo iliweza kutokea. Jamani, Bwana asifiwe. Hapa katikati yetu tunaye mwandishi wa habari TV online, ameona aje ashiriki ibada pamoja na sisi na kuchukua matukio ya ibada hii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini nipende kukushukuru wewe ambaye umefika kwa ibada hii, umeona uthamani wa ibada hii. Kama nilivyosema jana, leo ni siku ya Jumatatu. Inapokuwa ni siku ya Jumatatu, mtu kuja kuabudu inaonekana ni kazi, lakini kwako wewe uliyekombolewa ni kitu ambacho ni cha thamani sana kuhudhuria ibada ya leo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mahudhurio yako ni ya thamani mbele za Mungu. Uwepo wako mahali hapa ni wa thamani mbele za Mungu. Baada ya ibada hii utakwenda kula, utakwenda kunywa, lakini siku zote si tunakula jamani. Ukipiga ugali na mlenda utakuwa umefaidika sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sulemani katika hekima zake anasema, heri mbegu kavu pamoja na utulivu kuliko nyumba ya karamu na magomvi. Sijui mnanielewa vizuri eh? Kwa hiyo amani ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kuliko vitu vyote. Hata kama ungepata kila kitu, lakini kama hakuna amani ni bure. Kwa hiyo amani ni kitu cha muhimu sana, na tunamshukuru Mungu kwa sababu tunasherehekea kuzaliwa kwa mfalme wa amani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama tunasherehekea kuzaliwa kwa mfalme wa amani, na Biblia inakutaja wewe ni mzao wa kifalme, kwa hiyo ni vizuri kumsherehekea mfalme wa amani aliyezaliwa. Nami natamka mbele zako katika jina la Yesu, nyota ile walioiona mamajusi, nyota ya mfalme ikang'ae juu yako katika jina la Yesu. Maana wewe ni mfalme uliyepo hapa duniani ukimwakilisha Yesu. Kwa hiyo hii siku ni siku ya muhimu sana kwako, ni siku ambayo ni ya kipekee kwako. Tunapokwenda kuhitimisha ibada hii, ninapenda kusema kwamba tuko katika wiki ya mwisho wa mwaka. Hili ni juma la mwisho wa mwaka, na tunapokwenda kuanza mwaka mpya, lazima kumshukuru Mungu. Tusiwe miongoni mwa watu wale ambao Mtume Paulo alitabiri akisema, nyakati za mwisho watakuweko watu wasiokuwa na shukurani.
Jiandae kwa ajili ya kumshukuru Mungu tunapoingia mwaka 2024. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini pia weka malengo ya mwaka 2024. Mwaka 2024 tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Yawezekana ungependa kuwa mwenyekiti. Weka malengo. Tarehe 1 tutaomba kwa ajili ya malengo yako. Sisi tuko pamoja eh? Na kama wewe hutaki kuwa, basi waombee wanaohitaji kuwa, ili Mungu atupe viongozi walio wazuri. Tutafurahi kuona una mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye ni msikivu, anasikiliza wananchi wake. Kwa ujumla, tunapaswa kuombea mwaka ujao tunapoanza chaguzi. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ni wewe ambaye unayeweza, kwa sababu wewe umempokea mfalme wa amani.
Amina.
Utaomba amani itawale kwa viongozi wetu, utaomba amani itawale katika chaguzi zote, utaomba amani itawale katika nchi yetu, tutaomba amani itawale. Magonjwa ya ajabu ajabu yasiwepo, majanga ya ajabu ajabu yanayoyeyusha hata milima, milima inaanza kuyeyuka isiwepo tena. Maombi yako ni ya muhimu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo jiandae kwa shukrani, jiandae kwa kuweka malengo yako. Usiingie mwaka 2024 huna lengo lolote, huna jambo lolote la kumwambia Bwana unitendee hili. Wanyama, mbuzi, kondoo, kuku wenyewe ndio wanaingia, hawana nini malengo yoyote. Lakini wewe ni binadamu uliye na uwezo wa kuweka malengo yako. Jumapili tutakuwa na ibada. Tutaanza ibada ya kufunga mwaka 2023, na usiku tutakuwa na mkesha tukiuaga mwaka 2023 na kupokea mwaka 2024, na Jumatatu tutakuwepo kwa ajili ya ibada ya mwaka mpya. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Baada ya kusema hayo, napenda kusema kwamba Mungu awabariki, niwatakie Krismasi njema mnaporudi majumbani. Sasa marafiki zako unaweza kuwaalika. Umemaliza ibada, umemaliza mambo yako na Mungu, jioni kuanzia saa 10 marafiki zako akija itapendeza.
Amen.
Sijui tuko pamoja eh?
Amina.
Jamani, mmenielewa vizuri?
Amen.
Na kama huna kadi yoyote, nenda katulie nyumbani kwako ukalale. Usiamue kwenda mjini uingie supermarket wakati hata shilingi 10 huna. Yaani ukiingia supermarket uwe na pesa. Sio kwamba unazunguka supermarket baadaye unatoka huna chochote. Hapana. Sijui mnanielewa vizuri eh?
Amina.
Narudia kwa herufi kubwa. Kama huna pesa yoyote usiende supermarket ukitegemea kwamba utakutana rafiki kule atakupatia. Mtumishi wa Mungu alisema tunasemaga haleluya eh? Baada ya ibada hii utaanza kukutana za haleluya. Akikwambia haleluya wala huitiki amina. Yenyewe unatoa pesa. Mtumishi wa Mungu amesema haleluya, hamjampa pesa, mkasema amina. Lakini ukitoka hapa kama unaandaa change, wewe ziandae change vizuri tu. Maana tukikuta haleluya unatoa amina.
Sasa usitegemee haleluya kule. Wakati mwingine unajifanya kama una hela unaenda Masabo, ila unategemea ni nani nitakayemwona nimwombe haleluya. If you don't have money, go home to sleep. Do you understand what I'm saying? Kama hauna pesa, nenda nyumbani ukalale. Kama hauna kadi ya invitation, hauna mwaliko wowote, nenda nyumbani ukalale. Mmenielewa vizuri eh? Hili ndio tangazo la mchungaji, na tangazo la mchungaji jamani, liheshimiwe na watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kusema hayo, tusimame tunapokwenda kuahirisha ibada hii. Baba yetu uliye juu mbinguni, ninakushukuru. Ninasema asante kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako Bwana, jinsi ulivyo mkuu. Asante Mungu Baba kwa upendo wako uliotupenda sisi, ukamtoa mwanao Yesu Kristo akazaliwa katika hali ya umaskini, akazaliwa katika hali duni, ili Bwana sisi tuliokuwa maskini kweli kweli tuweze kutajirishwa. Bwana, ulitwaa namna ya utumwa ili sisi tulio watumwa kweli kweli tuweze kuwa wafalme na watawala. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako mkuu uliomwangalia mwanadamu ambaye sio kitu ukamfanya kuwa kitu, aliyekuwa hafai ukamfanya kufaa, aliyekuwa hahitajiki ukamfanya kuhitajika, na akawa thamani ukamfanya kwa mwakilishi wako hapa duniani. Asante Bwana kwa sababu umetuweka leo.
OpoaTV. Sauti ya wote.